Hatutaki nchi ijengwe kwa siasa ya kabila. Hatutaki nchi ijengwe kwa siasa ya matusi. Jana mimi niliangalia matusi. Unajua watoto wetu wanaangalia TV. Watoto wetu wanaangalia TV na wakiona viongozi wanatoa matusi ni aibu kubwa sana. Yesterday I saw a leader abusing women leaders. Anne Waiguru, mwingine anaitwa Cecily Mbarire lakini nickname yake ni Karinda. Sasa tukianza kutukanana kwa public, wamama na wazee na vijana na viongozi wa dini watatuambia nini? We must live and play politics of nation building. Hawa viongozi wa nchi yetu wote wanapata mortgage ya milioni 30 ya kununua manyumba, wanaishi Karen kila mahali, lakini hawataki rais awajengee manyumba watu maskini, watu wa chini kama nyinyi. Na yeye anaishi Karen, anachukua mortgage. Hana shida ya Kenya hii. Na anakuja hapa anakuambia kata, kata housing. Nimeona Kalonzo akisema ati atakuwa executive order yake ni housing. Nyinyi mkiona mahali Kalonzo anaishi na zile umbu wako naye kwa nyumba yake, umbwa karibu 20. Sasa watu wa Kibera wakijengewa wa nyumba ama watu ya Rumuruti hapa mnalipa rent ya bati, nyumba ya bati kidogo, wewe na watoto mnaishi, mkijengewa manyumba ni makosa? Because in the constitution haki ya afya na nyumba, it's a mandatory on every government.